Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Wa ba'd. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-aziz al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walanabluwannakum bishay'in minal ju'i wal khawf wa naqsin minal amwali wal anfus wath thamarat wabashshiris sabirin. Watukufu wa Islamu, katika hali ya kawaida tuliyokuwa nayo, mwanadamu kuna vitu viwili ambavyo huwa anavidiriki. Kitu cha kwanza ambacho mwanadamu anakidiriki ni kile kitu ambacho kinaendana na yeye, ma yulaimuhu, kile kitu ambacho zile umnia alizokuwa nazo kinaendana naye. Na kitu chengine ambacho mwanadamu pia anakidiriki ni kitu ambacho yunafiruhu, hakiendani na yeye, kinamletea ususuwavu, ishmiizaz. Lakini hivi vyote ni vitu ambavyo vipo katika tabia ya mwanadamu. Al-idrak bima yulaimuhu wal-idrak bima yunafiruhu, vyote vinaingia katika khilqa ya mwanadamu. Sasa talabul mulaama, mtu anapokuwa kile ambacho kinaendana na yeye akiwa ndiyo kitu ambacho anakitaka, ile talab inaitwa ni shahawa. Shahawa ni aina fulani ya matamaniwa, yani mtu anakuwa matamaniwa yake yanavyomtuma ndipo jambo lile analifanya. Na vile vile hichi kitu ambacho kinamletea ishmiizaz, hali ya mwanadamu huwa kile kitu anakiondoa. Sasa ile dafu, kile kitu ambacho kinakuwa yunafiruhu, ndiyo inaitwa ghadhab, kwamba mtu anapopatwa ni kitu ambacho hakiendani na yeye, ile hali ya kukiondoa kile kitu ndiyo inakuwa ni ghadhab. Kwa hiyo ghadhab mara nyingi ndiyo inatumika kuondoa kile kitu ambacho mtu kinakuwa kina munafara na yeye, yani hakiendani na yeye, ni kinyume na kile ambacho kinaendana na yeye. Sasa hizi unsuri mbili, al-ghadab washahawa, min tabi'ati khilqati al-bashar, hizi unsuri mbili zote ni katika hali ya maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu jinsi alivyoumbwa, ameumbwa akiwa na hizi unsuri zote mbili, unsur ya ghadab na unsur ya shahawa. Sasa ile tabia ya mwanadamu itakapokuja kuwafikiana na akili yake na akafanya jambo kwa mujibu wa akili yake inavyomtuma, hili jambo ndilo ambalo linakuwa ni matuluba katika mujtama, ni jambo ambalo jamii inalikubali. Ama atakapokuja kufanya jambo kinyume na akili yake, yani akili inamtuma kitu chengine, lakini yeye akafanya kinyume na akili yake, hii ndiyo wataalamu wanaita kwamba ni hawa, ittabaa hawa.
Amefuata zile mushtahiyati zake, amefuata mapenzi yake, ni kwamba akili ameiacha pembeni. Na hapa tunapokuja kurejea katika riwayati, unaporejea katika Usulul Kafi, katika kitabu Al-Aql wal Jahl, unakuta kuna riwayati nyingi ambazo maasumin wameipa miza akili na kuiweka kwamba akili ndiyo milaku la asas ambayo mwanadamu atakuja kuadhibiwa, ima ni kwa kutumia akili au atakuja kupelekwa peponi kwa kutumia akili. Katika riwayat kwamba wanasema maasumin kwamba awwalu ma khalaqa Allah, kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba ni akili. Mwenyezi Mungu baada ya kuiumba ile akili akaiambia qaddim, tangulia, fataqaddam, akaiambia akhir, fataakhar. Kisha Mwenyezi Mungu akaapa kwa utukufu wake wa izzati wa jalali kwamba kwa kutumia wewe akili mimi mwanadamu nitamwadhibu, na kwa kutumia wewe akili huyu mwanadamu nitampa thawabu. Kwa hiyo tunakuta kwamba hizi unsuri mbili ambazo tumeziashiria, unsuri ya shahawa na unsuri ya ghadhab, hizi zote zinatawakafu katika akili ya mwanadamu. Mwanadamu anapofanya jambo, kitu cha kwanza kabisa anachotakikanwa kuzingatia ni akili yake inamtuma nini. Asifuate matamanio yake, asifuate nafsi yake, kila inachotaka yeye anakifanya vile vile. La, inna nafsa la amaratun bisu. Ukifuata hawa za nafsi, matamaniwa ya nafsi, siku zote katika mambo yako hautofanikiwa. Ndio maana yule mshairi anasema an-nafs wan-nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha'i wa in taftimuhu yanfatimi fatruku hawaha wa hadhir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusimi au yasimi. Nafsi ni kama mtoto. Yule mtoto wakati ananyonya, unavyomlea kwenye kunyonya, basi mtoto anakuwa anapenda kunyonya. Njaa ikimuuma anahitaji ziwa, lakini ukija ukimwachisha, inafikia hatua yule mtoto ukimwelekezea ziwa anakimbia. Na nafsi iko hivyo hivyo. Nafsi inahitaji tarbia, na tarbia ya nafsi inatakamali kwenye akili. Kwa hiyo milak asasi, miza ambayo mwanadamu atatumia kupambanua hizi anasiri mbili, inabidi mwanadamu atumie akili yake. Mwanadamu anapokuja kuweka akili pembeni, akaenda kwa kufuata hawa zake au akaenda kwa kufuata ghadhabu zake, ndiyo pale Mwenyezi Mungu katika Qur'an anapotuambia inhum illa kal an'am bal hum adall, kwamba wao hawakuwa isipokuwa ni kama wanyama, bali wao la wamepotea zaidi, ni afadhali hata ya wanyama. Kwa sababu gani? Ghariza ambayo umepewa uitumie kuweza kupambanua jambo ambalo ni zuri na jambo ambalo ni baya, umeiweka pembeni, unaenda kwa mujibu wa matamanio yako. Kwa hiyo mwanadamu, katika moja ya vitu ambavyo ni vya msingi kuvizingatia, ni lazima ahakikishe anajichunga matamaniwa yake, hawa zake, shahawa zake zisije isipokuwa ni katika njia ya haki, isiwe ni katika ile isipokuwa ni katika njia ya haki. Kuna baadhi ya visa vinanukuliwa kwamba al-Imamu al-Khomeini ridwanullahi ta'ala alayhi alikuwa kuna kipindi hata akitamani kula tikiti albitikh, kama nafsi yake imetamani, basi anachukua chumvi anaiweka kwenye ile tikiti. Akishapata kwamba sasa saizi sina nini, ndo anakula. Yani hataki kufanya kitu bimulaamati shahawa, hataki. Ni kwamba ni watu waliojaribu kuipa nyongo dunia, na haya ndiyo maisha ambayo mwanadamu anatakikana aishi, kuhakikisha kwamba zile mushtahiyati zake, hawa zake hazipeleki isipokuwa ni katika njia ya haki.
Na hapa pana mitihani mizito sana. Mtihani wa mali utakumbana nao, mtihani wa watoto utakumbana nao, mtihani wa marafiki utakumbana nao, mtihani wa familia yako utakumbana nao. Wewe ili mradi, na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwannakum, tutawaonda. Maondo hayaji katika kile kitu ambacho unakichukia. Maondo yanakuja kwenye kile kitu unachokipenda. Mwenyezi Mungu anaangalia kwamba wewe mapenzi yako yako wapi. Yapo kwa watoto, Mwenyezi Mungu anakuonda hapo hapo kwa watoto. Unampata mtoto, Mungu atunusuru, anavuta bangi, mnywa pombe, mzinzi, Mungu atunusuru, anusuru na vizazi vyetu, na wewe ndio mapenzi yako yote yameangukia pale. Unafanyaje? Hata kumkemea unashindwa. Balaa. Hapa inatakikana moja kwa moja uwe na iltifat, uelewe kwamba huu ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu amenipa na ni jinsi gani nitakabiliana na huu mtihani. Unampenda mkeo, hakuna kitu azizi kama mke wako. Mwenyezi Mungu anakuonda pale pale kwa mke wako. Muda wa swala unafika, mke wako ndo kwanza anavuta blanketi, hana hata stori na swala. Sijui muda wa nini unafika, yeye ndo hana hata stori. Sijui imefika, unaingia nyumbani taarabu, kuanzia huko watu wanasikiliza mipasho. Shekhe mzima umetoka kutoa hutuba msikitini na kilemba chako, nyumba yako inapigwa mipasho. Mabalaa, balaa, wala nabluwannakum. Mwenyezi Mungu anatuonda. Na ndio maana katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kwamba mali zenu na watoto wenu ni fitna. Fitna kwa maana gani? Tutakaposhindwa kufanya tarbia, tukawaweka watoto wetu kulingana na hawa zetu, baadaye matatizo yanakuwa ni haya. Wewe una mali, unapenda sana pesa, Mwenyezi Mungu anapeleka mtihani pale pale kwenye mali. Pale pale unajikuta una pesa lakini hutaki kutoa khumsi, una pesa hutaki kutoa zaka, una pesa hutaki kusaidia mafukara. Pale pale Mwenyezi Mungu anakuonda. Una siha njema, hauna tatizo lolote, Mwenyezi Mungu anakuonda pale pale. Na hii ni si kwamba ni kitu kigeni. Unaporejea sira za mitume unakuta ni hivi hivi. Nabiullah Yaqub ala nabiyina wa alihi wa alayhimus salam aliondwa kwa nini? Kwa mtoto wake ambaye ilikuwa ni kipenzi kuliko watoto wengine wowote, ambaye ni Yusuf alayhi salam. Ndio alikuwa anampenda kupindukia, na Mwenyezi Mungu akampa mtihani pale pale kwa Yusuf, ili nikuone utakufuru au utashukuru. Vile vile ukirejea kwa Nabiullah Ayuba alayhi salam, rejea kwa Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu analeta mabalaa, analeta mitihani. Balaa taban kwa maana ya mtihani, si balaa kwa maana ya majanga, ni balaa kwa maana ya ibtila, maondo, mitihani. Mwenyezi Mungu anakujaribu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapokuwa anakujaribu akuone utamshukuru au utamkufuru. Hivi ndivyo wanadamu walivyoumbwa. Sasa nafsi yako, je, hizi unsuri mbili utaweza kuzimiliki? Al-Muqaddas al-Ardabili ridwanullahi ta'ala alayhi ni mmoja katika maulama wazito sana katika karne ya 10 Hijri. Al-Muqaddas al-Ardabili amefariki mwaka 993. Siku moja anaenda kwa ajili ya kuswali salatul layl. Anafika, anachota maji, anaingiza, anatumbukiza ndoo kisimani ili achote maji. Akitoa, anavuta ndoo, inatokea dhahabu. Akaiangalia dhahabu, akairudisha. Akatupa tena ndoo mara ya pili. Kuvuta tena, inatoka tena, linakuja pande la dhahabu. Hapo kama mimi na wewe sidhani hata kama mtu anafikiria tena hiyo salatul laili. Moja kwa moja mtu tayari ameshakipata, anajua kwamba hizi dua zangu ndo zishajibiwa hapa. Kwa hiyo anachukua dhahabu na kuondoka. Lakini Al-Muqaddas al-Ardabili akatupa tena ndoo mara ya tatu. Kutupa ndoo mara ya tatu, anakuta tena dhahabu inatoka. Moja kwa moja fikra yake ikaenda kwamba huu ni mtihani Mwenyezi Mungu ananipa. Na hii ndiyo siri ya wacha Mungu.
Wanapokumbwa na babalaa, Mwenyezi Mungu anawapa iltifat, ilhamu ya upesi. Akajua kwamba huu ni mtihani, Mwenyezi Mungu anataka anijaribu mimi kupitia hizi dhahabu. Al-Muqaddasul Ardabili anarudisha ndoo na kuinua mikono juu, anamwambia Mwenyezi Mungu, Ilahi, ewe Mola wangu wa haki, huyu mja wako anataka maji atawadhe, hahitaji dhahabu. Anatupa ndoo, mara nyingine anakuja maji, anachukua udhu, anaenda kuswali. Angalia sasa hawa watu, ukija ukiangalia historia yao unakuta hata vizazi vyao vimetoka katika hali ambayo ni nzito, ni hali taharifu. Siku moja kuna jamaa mmoja alikuwa yupo katika ukingo wa mto, njaa inamuuma, njaa kali sana, nafikiri ni kisa maarufu mnakifahamu. Njaa imemshika, sautul maida tena shekhe, unapokuwa na njaa ile sauti yake ni balaa, unachokiona wewe unachukua. Yule bwana kwa sababu alikuwa anakunywa maji, alivyoona lile epo akachukua lile epo akala. Alivyomaliza kula lile epo akasema, lakini ili epo linaonekana limetoka huku, acha nifuatefuate huu mto mpaka nimjue mwenye huu ambaye ni mmiliki wa ile epo ni nani. Yule bwana akaenda akafuata akafuata ule ukingo wa mto mpaka akafika sehemu akakutana na bustani, akamkuta kuna mzee amesimama. Moja kwa moja akafahamu kwamba huyu ndio mmiliki wa lile apple. Taban kisheria, kwa sababu imeshatoka katika miliki yake, limeingia kwenye mto, limeondoka tena, si katika miliki yake. Lakini yule bwana akamwambia kwamba mzee, ndugu yangu, mimi nilikuta ili tunda, nilikuta tunda linalealea kwenye maji nikalila, kwa hiyo nimekuja naomba unitakashe dhima yangu. Angalia ni jinsi gani watu walivyokuwa na uchamungu. Naomba unitakashe dhima yangu. Yule mzee akamwambia, bwana, mimi sintokutakasha dhima yako isipokuwa ni kwa sharti moja. Akamwambia, sharti gani hilo? Akamwambia, mimi nina binti yangu yuko ndani, huyo binti ni kipofu, huyo binti ni kiziwi, huyo binti ni bubu. Kwa hiyo kama utakubali kumuoa basi na mimi nitakusamehe. Yule mzee akaona sasa ushakuwa mtihani tena, mimi nimekuja kwa ajili ya baraatu dhimma, nataka nibambikiziwe tena mzigo mwingine juu. Sema basi hakuna tatizo bwana, mimi nimekubali. Sawa, mzee akafungisha ndoa. Baada ya kufungisha ndoa, kuingia ndani anamkuta binti ni mzuri kupindukia.
Allahumma salli ala Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad. Anamkuta binti anaona, anazungumza na anasikia, hana tatizo lolote. Yule akamrejea yule mzee akamwambia, mzee, mimi nafikiri utakuwa umekosea kwa sababu sifa ulizonipa na huyu binti ni tofauti. Yule mzee akamwambia, huyu binti ni kipofu kwa sababu hajawahi kuona haramu hata siku moja. Huyu binti ni bubu kwa sababu hajawahi kuzungumza haramu, si urongo, si kusengenya, si kufanyaje. Na huyu binti ni kiziwi kwa sababu hajawahi kusikiliza haramu, hajasikiliza miziki, hajasikiliza nini. Kwa hiyo zile auswafi nilikupa kwa ajili ya milaki hii. Yule mzee akamchukua yule binti, zikapita siku, ndiyo kizazi kati ya yule mzee na binti, anakuja anazaliwa Al-Muqaddasul Ardabili ambaye tulizungumza historia yake iliyopita. Kwa hiyo angalieni hivi vizazi ni jinsi gani vilivyo. Kwa hiyo hata wewe leo hii unapotaka kuoa inabidi uwe makini, ni wapi unaenda unaoa. Al-Imamu Ali nafsu shay. Al-Imamu Ali wakati Fatimatu Zahra salamullahi alaiha anafariki, Al-Imamu Ali kitu cha kwanza alichofanya iltifati ni wapi anaenda anachukua mke, ni wapi? Na hii yote ni kutokana na hizi unsuri mbili ambazo tumezizungumza, kwa sababu hizi unsur usipoziangalia Usipoziangalia ukazitumia vibaya, zinaweza zikaleta madhara makubwa. Akili yako, tabia yako inapokuja kukhalifiana na akili na mapenzi na hawa, ndiyo zikawa zimeshamili katika nafsi yako, na hakuna kitu chochote ambacho una uwezo wa kujikontrol. Wataalamu wanasema wakati huo yakhtallu nidhamu alalam, system ya ulimwengu yote inaharibika. Kwa sababu gani? Sasa hapa it depend kwamba wewe una mamlaka gani katika ulimwengu. Kama wewe ni katika mamlaka yako ni munhasir katika familia yako, basi fahamu familia yako itaharibika. Kama mamlaka yako ni munhasir katika kijiji, kijiji utakiharibu. Na vile vile tabaka na tabaka na tabaka. Kwa hiyo unapokuja kurejea kwa kina Yazid, kwa kina Muawiya, kwa nani, unaona kwamba ni kwa nini waliweza kuharibu system ya ulimwengu katika kipindi kile. Moja kwa moja ni kwamba akili inamwambia mtu kitu chengine na yeye anakwenda anafanya kitu chengine kwa kukhalifu akili yake, na ni kusudi tu. Sasa leo hii unakuja unakuta kwamba angalia mambo walioyafanya, na ndio maana maasumin, mmoja katika maasumin anakuja anaulizwa kuhusiana na akili ya Muawiya, anasemaje al-Imam? Anasema hile sio akili, isipokuwa yule ni Iblis an-nukra, si akili. Hatumii akili Muawiya. Ile kusema la yambaghi an nasusa an-nasa siyasatan wahida haikuwa ni akili. Sasa huyu tunapokuja kurejea moja kwa moja tunakuta kwamba moja ya vitu ambavyo ni muhimu ni mtu kuwa makini kuzingatia anapotaka kufanya jambo lake, akontrol hizi unsuri mbili, ahakikishe kwamba anaweza kuzikontrol na anafanya jambo kwa kulingana na akili yake. Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi alikuwa anaelewa ni jukumu gani alilokuwa nalo, alikuwa anaelewa ni wadhifa gani aliyokuwa nao, na ndiyo maana hata katika kutaka kumposa Mam Ummul Banin, Amirul Mu'minin alishakhisi miza maalumu, akamwambia ndugu yake Aqil kwamba hizi miza ndizo ambazo uziangalie, kwa sababu tayari anajua ni jukumu lipi alilokuwa nalo. Siku moja wananukuu baadhi ya watu ambao ni muhakikina katika tarikhi, Qambar ambaye alikuwa ni mtumishi wa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, wakiwa wamekaa msikitini, Amirul Mu'minin anatoa darasa, na hii ilikuwa ni ada unaposoma tarikhi, walikuwa wakikaa kama ni Amirul Mu'minin al-Imam al-Hussein, mara nyingi wanaamrishana mema, wanakatazana maovu, na hii ndiyo ada ambayo inatakikana hata sisi tuwe nayo tunapojikusanya, tunapokaa, mazungumzo yetu yawe ni ya kuamrishana mema, yawe ni ya kukatazana maovu, yasiwe ni mazungumzo ambayo ni ya lahu. Mara kidogo akaja Aarabi, akaja akaingia mtu msikitini. Alivyoingia yule mtu msikitini, Amirul Mu'minin akamuuliza, ma hajatuka bina, shida yako kwetu sisi ni ipi wewe? Taban inanukuliwa kwa Qambar, mtumishi wa Amirul Mu'minin. Yule bwana akamwambia Amirul Mu'minin, anta a'lamu bihajati minni, wewe haja yangu unaifahamu zaidi kuliko hata mimi. Amirul Mu'minin akainama kichwa chini, akamuita Qambar, akamwambia nenda nyumbani, ukifika nyumbani kuna kikapu kina 1 2 3 4, kilete uje nacho. Qambar akatoka akaelekea nyumbani. Alipofika nyumbani akagonga, akatoka Fidda. Fidda alivyotoka akiwa na wajihi wa kutabasamu, sura yake ina bashasha, ina furaha. Qambar hakufanya iltifati kwenye hivyo, akamwambia 1 2 3, mimi nimeagizwa na Maulaya Amirul Mu'minin kwamba kuna 1 2 3. Fidda akaingia ndani akatoa kile kikapu akamkabidhi Qambar. Kabla ya kuondoka akamuuliza, ni kwa nini leo una furaha namna hiyo?
Fidda akamwambia, katika nyumba ya Amiri al-Mu'minin kuna kijana amezaliwa. Yule bwana anaondoka moja kwa moja kwa haraka, anafika anamueleza Amiri al-Mu'minin kwamba nyumbani kwako kuna kijana amezaliwa. Amiri al-Mu'minin anaondoka, anarudi nyumbani, anamchukua yule kijana, anamkumbatia. Baada ya kumkumbatia, anashika sikio lake la kuume, anaadhini. Baadaye anashika sikio lake la kushoto, anatoa iqama. Kisha Amiri al-Mu'minin macho yake yanaonekana yanatokwa ni machozi, machozi yanambubujika. Amiri al-Mu'minin anasema, mali wa Yazid, mimi na Yazidi tuna nini? Tuna nini na Yazidi? Akiwa amemshika yule mtoto bado ni mdogo, Amiri al-Mu'minin anazungumza maneno yale, nimemfanyaje mimi Yazidi? Nimemfanyaje mimi Yazid? Moja kwa moja anatoa bishara ni jinsi gani huyu mtoto atakuja ataondoka katika huu ulimwengu. Taban huyu ndo Abbas. Unapokuja kurejea katika historia, Abbas amekaa na Amirul Mu'minin kwa muda wa miaka 14, kwa sababu Abbas yeye amezaliwa mwaka wa 26 Hijra. Amirul Mu'minin amefariki mwaka wa 40 Hijra. Kipindi cha miaka 14 yuko na baba yake. Bali katika baadhi ya muarikhin wanapokuja kumtaja mama wa Abbas wanakuwa wanamuashiria Zainab salamullahi alayhima. Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wanamuashiria Zainab kama ndiyo mama yake Abbas. Kwa sababu gani? Wanasema muda mwingi Abbas alikuwa yuko na Zainab kuliko hata mama yake. Zainab yeye katika historia yeye amezaliwa mwaka wa 5 Hijra. Kwa hiyo Abbas anazaliwa, Zainab alikuwa tayari ana umri wa miaka 21. Mpaka siku moja yeye mwenyewe Zainab anamuangalia, anamuelekea baba yake Amirul Mu'minin na kumwambia kwamba mali ara qalbi ta'allaqa bihadha alwalad. Anasema kwa nini naona moyo wangu umetaallaq, una mafungamano ya dhati na huyu mtoto. Amirul Mu'minin akamwangalia Zainab kisha akamwambia, bunayati, ewe binti yangu, taallaqi bihi innahu kafiluki wa satakhrujina min almadinati bikafalatihi walakin tarji'ina wa anti khaliyatun minhu. Anasema kwamba huyu ni mlezi wako, utatoka wewe katika mji wa Madina ukiwa naye, lakini utarejea ukiwa uko peke yako. Zainab anamuelekea baba yake na kumuuliza, aatrukuhu am yatrukuni, mimi ndiyo nitakayemwacha au yeye ndo atakayeniacha? Amirul Mu'minin akamwambia la, bali wewe utamuacha hali ya kuwa amekatwa mikono yake na kichwa chake kikiwa kimetundikwa katika mikuki. Zainab, huyo Abbas ameleleka katika nyumba kama hii, na ndio maana unakuja unamkuta kwamba Abbas ghariza alizokuwa nazo, akili aliyokuwa nayo, jura aliyokuwa nayo ni jura ya kipekee. Abbas, unapokuja kuwaangalia maasumina wanavyomzungumzia Abbas, kwa kweli mpaka mwenyewe unastaajabu. Abbas kaleleka akiwa na Amiri al-Mu'minina muda wa miaka 14, akiwa na al-Imamu al-Hasan amekaa naye kwa muda wa miaka 10, na miaka 10 mingine alimalizia akiwa yuko na al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhim. Leo hii angalia katika ardhi ya Karbala ni jinsi gani watu wanataka kucheza na hizi unsur tulizoziashiria kwa Abbas. Ubaidillah ibn Ziyad la'natullahi ta'ala alayhi Anatumia hila ya undugu na kumwambia kwamba Abbas aje ili aweze kumpa amani, kwa sababu angalieni fitna Waislamu, na hapa pana nukta muhimu sana. Watu wanapokuja kuwaangalia wakawaona mpo pamoja, mmeshikana pamoja, siku zote adui lengo lake ni kutaka kuwafarakanisha. Sasa katika kuwafarakanisha kuna uslubu nyingi ambazo watatumia. Kama ana nguvu moja kwa moja atatuma jeshi atawagawanya. Kama hana nguvu ataanza kuleta fitina za ndani ndani. Sasa wale waliangalia lile jeshi la Imamu Huseini la watu wachache, lakini wakaona kwamba pale shujaa ni Abbas, tumuondoe Abbas tumwache Huseini peke yake, tutakuwa tumemaliza kazi. Ubaidillah ibn Ziyad anatuma mtu, anafika ili akamwambie kwamba Abbas atoke na amuache Imamu Huseini peke yake. Alivyowapelekea kule kutaka kuwapa amani, lakini Abasi hakukubali lile swala. Ikabidi awatumie mtu ambaye ni wa karibu zaidi na Abbas, akamtumia Shimri laanatullahi ta'ala alayhi, akamtumia Shimri ili aende. Alivyofika pale Shimri akamwambiaje? Akasema, aina banu ukhtina, ni wako wapi watoto wa ndugu yetu? Aina al-Abbasi wa ikhwatihi, Abbasi na ndugu zake wako wapi? Wale Abbasi hakumuelekea Shimr wala hakufanya iltifati kwa Shimr. Al-Imamu al-Hussein akamuelekea Abbas na akamwambia, ajibuhu walau kana fasiqa, muitikieni hata kama ni fasik, msikilizeni kitu gani unachokitaka kwetu sisi. Wale wakamwambia, Abbas akawaambia, ya bunayyata ukhti antum aminun la taqtulu anfusakum ma'al Husayn, nyinyi mko katika salama. Hayo mambo ya Husaini mwacheni yeye mwenyewe, msijiingize katika hivyo vitu haviwahusu, tokeni. Walzamu ta'ata Yazid, nyinyi lazimieni na taa ya Yazidi, mwacheni Husaini peke yake. Faqala lahu alfitya, wakamwambia la'anaka Allah wa la'ana amanak atu'minuna wabnu rasulillahi la amana la. Mungu akulaani wewe, Mungu akulaani, na hata hiyo amani unayotaka kutupa pia Mwenyezi Mungu ailaani. Wewe leo unataka utupe amani, mtoto wa mtume wa Mwenyezi Mungu hana amani. Ni amani gani hii? Waislamu, hapa sasa ndipo mtu anaweza kukontroli zile unsuri mbili tulizoziashiria. Kama ilikuwa ni mtu wa kufuata matamaniwa yake, anafuata nafsi yake, matamaniwa ya nafsi moja kwa moja, alikuwa akiangalia wingi wa jeshi la Yazid, watu wasiopungua 30,000, na uchache wa jeshi lao, moja kwa moja asingekubali kubaki na al-Imamu al-Hussein. Lakini majibu wanayoyatoa, atuuminuna wabnu rasulillahi la amana la. Abbas moja kwa moja akamwelekea Shimr na akamwambia, tabbat yadaka ya aduwallah, mikono yako imeangamia, imepata hasara mikono yako, ya aduwallah, ewe adui wa Mwenyezi Mungu. Ataamuruna an natruka sayyidana wa akhana, unatuamrisha sisi tumuache bwana wetu na huyu ndugu yetu, wanadkhula fi ta'ati lu'ana, na tuingie moja kwa moja katika taa ya watu waliolaaniwa, wa auladu lu'ana, na watoto wa watu waliolaaniwa. Hichi kitu kweli kinaingia akilini? Pale pale Abbas akampa majibu mawili, akampa majibu mawili ya upesi, tena bila kuchelewesha. Jibu la kwanza, Abbasi anawatoa ndugu zake na kuwaambia ndugu zake, nendeni mkapambane na hawa watu. Ndugu zake Abbas anawachukua, anawaambia Jaafar, anamwambia Uthman, anamwambia nendeni, tokeni, nendeni mkapambane na hawa watu. Jibu la pili, Abbas yeye mwenyewe baada ya kuuawa ndugu zake anachukua upanga na kuingia katika maidani.
Kuhakikisha anaenda kuwatetea watoto wadogo, wanawake ambao wapo katika mahema, kiu kimewabana, Yazidi amezuia maji, hawawezi kupewa maji, wapo katika lile jangwa la Karbala. Abbasi anatoa jibu la pili kwamba amani ninayoitaka mimi ni hii, sio ile amani mlioniletea nyinyi. Watukufu wa Islamu, usiku wa leo ni usiku wa Abil Fadhl al-Abbas. Tunapomkumbuka Abbas, tukumbuke ushujaa aliyokuwa nao, bali zaidi ya ushujaa aliyokuwa nao, tukumbuke jinsi gani Abbas uchamungu aliyokuwa nayo, makana aliyokuwa nayo Abbas. Hivi ni vitu ambavyo sisi katika darasa, katika madarasa hii ya al-Imamu al-Hussein inabidi tuweze tuvizingatie. Vitu mambo ya kuzungumza ni mengi, kaswasi za kuzungumza katika majalisi kama hizi ni nyingi, lakini muda nao umeweza kututupa mkono, nami sintoweza kurefusha sana muda, nitaishia hapa hapa. Wa ila huna aktafi wa aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.